Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana sana sana. Kipekee nichukue nafasi hii kukaribisha mtumishi wa Mungu kwenye ibada hii nzuri ya Morning Glory. Tunaendelea kumwona Mungu akitufungua. Nimeendelea kupokea shuhuda mbalimbali. Kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Israel, kuna watu wako Dubai, watu wako nchi mbalimbali wanafuatilia mafundisho yetu. Kipekee nichukue nafasi sana nzuri kukaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu sana kuendelea kufuatilia mafundisho yetu. Kuna watu wako Mwanza, Arusha, Singida, Mtwara. Usiache kuendelea kucomment hapo chini unapopata mafundisho yetu. Usiache kutuma ujumbe, una changamoto yote, tuma mafundisho. Kama kuna lolote unahitaji ushauri, kufundishwa zaidi, usiache kutuma message ama kutype hapo chini. Lakini pia usiache kuendelea kusubscribe channel hii ili uendelee kupata mafundisho kila siku. Kuna watumishi wa Mungu, kuna mengi ambayo Mungu ameachilia juu yetu kwa ajili ya kuiachilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani asubuhi ya leo, siku nzuri ya Ijumaa, tuwe tukamshukuru Mungu, tuwe tukamwambia Mungu asante, lakini pia tutaenda kuwa na maombi. Na leo tutakuwa na maombi ya muda mrefu. Tutapita kwenye maombi ya kupita kwenye maombi kila eneo ambalo tulianza nalo kwenye mafundisho ambayo tumeanza nao tangu siku ya Jumatano na siku ya Jumanne. Natamani tuende mbele za Mungu tukaombe. Sema: Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Umenilinda usiku kucha. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo, siku nzuri ya Ijumaa. Nimekuona Bwana ukinitetea, ukinipigania, haujaniacha. Baba, tunakushukuru pia kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa kuendelea kujifunza, kuendelea kusikia ujumbe wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ameendelea kufuatilia mafundisho yetu. Baba, ninakutukuza, ninakusifu e Bwana, ninanyenyekea kwako asubuhi ya leo nikiomba toba kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, mahali popote ambapo tumekukosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Hey Yesu, ninaomba toba kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kila uhalali wa aina yoyote wa mabaya wa dhambi, leo ninatubu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, karibu sasa, nifundishe, tuelekeze, sema nasi, tufundishe, fundisha maisha yetu, tukujue, tukufahamu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Karibu tena, ni siku nzuri ya Ijumaa. Leo ni siku yetu ya Ijumaa ya ibada yetu nzuri ya Morning Glory. Nakukaribisha sana kwenye ibada hii nzuri, kwenye madhabahu hii ya Prayer Team. Karibu sana kuendelea kujifunza, na tunaendelea na somo letu ambalo nasema ijue nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Ijue nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Tuliendelea kujifunza mambo mengi mbalimbali ambayo Mungu alitaka tujifunze, na Mungu ameendelea kuachilia ufunuo, tumeendelea kumuona Mungu. Sasa asubuhi ya leo natamani tuwe na muda mzuri wa maombi. Na moja ya vitu ambavyo ni Mungu alikuwa anazungumza na mimi, natamani tuwe tukaitumie damu ya Yesu iende ikafute kila taarifa mbaya ambazo zimeandikwa juu ya maisha yetu, ambazo zimeandikwa juu ya familia zetu, ambazo zimeandikwa juu ya ukoo wetu. Nisikilize kidogo. Kuna watu ambao wana uwezo wa kunena mabaya juu yako. Damu ya Yesu inanena mazuri. Kuna watu ambao wamenena mabaya juu ya familia yako, lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kunena mazuri. Natamani tutumie hicho kitabu cha wale ambao tunaenda kufuatilia. Naomba tuangalie kile kitabu cha Nabii Isaya, no, Yeremia. Nabii Yeremia sura ile ya 22, Yeremia 22 ule mstari wa 29. Yeremia 22:29, maandiko yanasema hivi. E nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi, akitawala tena katika Yuda. Haya ni maneno ambayo mtu anatamkiwa, ananenewa, anasemeshewa, anaimbiliziwa. Kwa kuna watu ambao wameenda kwenye miungu yao, wameenda kwenye viringe vyao, wameenda kwa waganga wao, wameenda kwenye mibuyu yao, wameenda kwenye mimea yao, wakatamka maneno, wakasema maneno, mtu huyu asizae, mtu huyu asiolewe, mtu huyu asibarikiwe, wakatamka laana, wakaisemesha ardhi. Wengine wametamka maneno mabaya kwenye ardhi. Ardhi imeandika taarifa mbaya juu ya maisha yetu, imeandika maneno mabaya juu ya maisha yetu. Ukisoma haya maneno vizuri, anasema andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Kuna watu wamenenewa maneno mabaya kwenye ardhi, wamenenewa maneno mabaya kwenye anga, Wamenenewa maneno mabaya kwenye miji yao. Iko damu ya Yesu Kristo ambayo imemwagika msalabani inaonena mema. Jamani, haleluya! Natamani tukaitamke damu ya Yesu ambayo ina uwezo wa kunena mazuri. Wako wengine ambao walikutamkia neno tu, huyu hataolewa, huyu hatazaa, huyu. Nasikia nikwambie mtumishi wa Mungu, neno linaumba, lina uwezo wa kuumba kitu, lakini damu ya Yesu inanena mema. Jamani, haleluya! Ni maombi yangu asubuhi ya leo, natamani tutumie damu ya Yesu ikanene mema juu ya mabinti zetu. Wako wengine ni mabinti. Nilikutana na scenario moja, naomba nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu. Nilikutana na scenario moja, nadhani hapa kuna siku nilishuhudia. Huyu binti alikutana na kijana mmoja, alikutana na baba mmoja, ni binti yangu kabisa wa kiroho, yuko anafuatilia kila siku mafundisho yetu. Huyu binti alikutana na mtu mmoja. Huyu binti ni mwalimu wa shule ya daycare, shule za daycare. Baba akaja na mwanae kwenye ile shule. Kumbuka binti bado hajaolewa, ni mwalimu wa daycare, hizi shule za hizi English medium. Akaja na yule mtoto, yani yule baba akaja na mwanae pale shuleni kumleta kwa mwalimu. Alipomleta yule mtoto kwa mwalimu, kwa yule binti, yule madam. Madam akapokea yule mtoto, yule baba akamwambia, bwana, naomba unipe namba yako ili kifika wakati wa kumchukua, wakati anaenda kumwandikisha tu, ili kifika wakati wa kumchukua niwe tunawasiliana muda ambao mnamaliza masomo. Akampa namba yule binti, akampa namba yule baba. Basi wakaendelea kuwasiliana, mtoto sasa mtoto anatoka, njoo mchukue, anamleta. Siku mtoto anauma, mtoto leo aje hivyo, mawasiliano yakaendelea hivyo tu, kwamba mwalimu na mzazi. Yule mzazi bwana, kumbe ana la kwake jambo, akaanza kumtongoza yule binti. Oh bwana, mimi nakupenda. Yule binti akamwambia, bwana, chukua namba kwa ajili ya kunisumbua, achana na mimi, kwa una mke wako, una na maisha yako, wewe unanitaka ili iweje bwana mimi? Akaanza kumtongoza yule binti. Yule binti akakataa kabisa, akamlazimisha, akakataa. Mwisho wa siku yule bwana akasema, sasa utaona nitakachokufanya. Sio mimi nikataa, utaona nitakachokufanya. Yule binti akamwambia, bwana, mimi siwezi kukukubali, wewe ni mume wa mtu, kwanza wewe na mimi hatulingani, achana na maisha yangu. Akaambia tutaona, akanena hayo maneno. Kumbe yule bwana kumbe ni mshirikina. Akaenda kwenye kinge chake huyo mtu. Siku ambayo alisema tutaona. Yule binti akanipigia simu, baba, nimekutana na changamoto. Nikamwambia njoo mwanangu, tulikuwa na semina siku hiyo kanisani. Tena kunaitwa Zingiziwa huko. Tulikuwa na semina. Tukawa na maombi. Maombi. Yule binti akanifuata akamwambia, baba, nimekutana na hii scenario. Na mama sijamwambia na baba sijamwambia. Naomba tuombe. Ananisikia ninachosema huyo binti, ananisikia kwa sababu anatufuatilia mafundisho. Nikamwambia tuombe mwanangu. Tukaomba. Na moja ya maombi ambayo tuliyaomba na leo tutaenda kuyaomba. Tukamwambia Mungu, kama ulivyosema tutamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Tutamshinda huyo baba kwa damu ya mwana kondoo. Tutaishinda miungu yake kwa damu ya mwana kondoo. Lakini Mungu akatuambia, tukasimama na andiko lingine. Mungu alisema pia kwenye ile Zaburi ya 54 mlango wa 5, Mungu amesema atawarudishia maadui zetu ubaya wao. Tukamwambia Mungu, wewe uliyesema utawarudishia maadui zetu ubaya wao, tunaurudisha huo ubaya kwa huyo mwanaume. Kama atatengeneza mabaya juu ya binti, back to sender. Tukatumia maandiko back to sender, tukarudisha hayo mabaya. Tukaomba na yule binti, tukaomba naye. Kwa sababu yule baba akamwambia usiku hauwezi kulala, kesho tuone kama utaamka, na kama utaamka wewe ni mwana, nitajua wewe ni binti. Kwa hiyo tukaomba na yule binti, tukaomba naye, nikamwambia mwanangu, kuwa na amani, relax, kuwa na amani, nenda nyumbani. Usiku yule binti amelala vizuri, ameamka asubuhi anaenda kazini, yule baba kaja na mwanae. Aha, uliamka eh? Tuone kama saa 4 utafika. Umeelewa? Amemwacha mtoto yule pale shuleni, mtoto wake. Tuone kama saa 4 utafika, utajua mimi ni mwanaume, ni mtu gani. Yule bwana aliposema yale maneno, yule binti akanipigia, baba, kaniambia tena, nikamwambia mwanangu njoo tupige dozi tena. Tukaomba, tukapiga fire kwa sababu tulikuwa na kongamano siku hiyo. Tukaomba maombi yale yale, tunageuza kila mabaya yamrudie mwenyewe, kila mabaya yamrudie mwenyewe. Tukaanza kuomba, tukaomba. Baada ya saa 4 kama alivyosema, tukashangaa watu wanampigia simu yule binti. Kuna mtu katumwa aje kumchukua mtoto. Kiki kumchukua mtoto. Naambia bwana, Yule babake kadondoka ghafla, yuko hospitalini nguvu kazi. Kuna mahali kunaitwa nguvu kazi huko Chanika huko. Kakimbizwa huko hospitalini. Yuko hoi. Yule binti ananipiga ananiambia, baba, mtoto amekuja kumchukua. Anaambia yule baba kadondoka. Bwana kuja kwenda nguvu kazi, kazima kaondoka. Kafa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu maombi. Kwenye maombi uchawi unashindwa, mapepo yanakimbia, wachawi wanakimbia kwenye maombi. Sisi tukifanya tukasema tunageuza huo ubaya umrudie mwenyewe. Na ni maombi yangu kwa jina la Yesu, kila mabaya yaliyotengenezwa juu ya maisha yako back to sender. Sema amina. Sio kama unanielewa. Leo na hasira, nataka tuombe turudishe kila mabaya ambayo shetani alitupandikizia. Kama kuna watu husika, iwe ni mashangazi, iwe ni wajomba, iwe ni bibi yako, iwe ni mama yako, iwe ni shangazi yako, iwe ni mtu yoyote, iwe ni mama mkwe, back to sender kwa jina la Yesu. Leo nasikia hasira ndani yangu. Kuna watu wanatutesa, wamenena mabaya. Tumesoma lile andiko kile kitabu cha Yeremia sura ya 22. Anasema andikeni habari za mtu huyu. Wako mabinti wamefikia umri wa kuolewa, hawaolewi. Kumbe kuna lijitu lilinena mabaya. Wewe umenikataa mimi, tuone kama utaolewa, tuone kama utazaa. Mtu kasema hayo maneno, unajua kawaida, kumbe kwenye ulimwengu wa roho ametoa na sadaka kwenye miungu yake. Leo nataka tukafute hayo maneno, tuandike taarifa mpya. Tutaolewa, tutaozesha, tutajenga, tutasoma. Sema amina. Nasikia upako ndani yangu wa kuomba na watu hapa. Sema amen. Nimewambia leo tutakuwa na maombi ya muda mrefu. Ni maombi ya back to sender. Kama hujawahi kufanya maombi leo nakufundisha. Maombi ya kurudisha mabaya kwa waliotutumia. Tunarudisha magonjwa yao. Tunarudisha aibu yao. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sisi sio wagonjwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnaelewa watumishi wa Mungu. Amesema huyu Yesu mwenyewe alituhamisha kwenye ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wa pendo lake. Ndivyo anavyosema. Yako maandiko mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia damu ya Yesu inatupatanisha. Nilikufundisha kama nakumbuka kule nyuma tulianza kwa mwanzo kule tulianza nikasema jambo la kwanza damu ya Yesu inatuletea msamaha wa dhambi, inatuondolea dhambi, inaleta msamaha kama nakumbuka. Kwa sababu tuitumie damu ya Yesu. Kama kuna mahali kweli tulikosea, shetani akapata uhalali wa kutupiga, wachawi walipata uhalali wa kutupiga, kupiga mahusiano yetu, kupiga uchumi wetu, kupiga ndoa zetu, kupiga uzao wetu, kutuzuilia baraka. Leo nataka tumwambie shetani hayo mabaya tunayarudisha kwako na familia yako. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani tuingie kwenye maombi. Na kama nilivyokuambia, damu ya Yesu ilituhamisha, inatupa amani, inatupa nguvu, inarejesha furaha, inatupatanisha na Mungu. Natamani tuwe tukaombe, mtumishi wa Mungu. Maombi ya leo ni maombi ya hasira. Hebu inua mikono yako juu, sema, inua mikono yako hivi. Natumia mkono wako huu wa kulia. Natamani tutumie mkono wa kulia kupiga, kupasua, kuvunja, kufanya vita kwa damu ya Yesu. Si ametupa mamlaka kwenye Ufunuo wa Yohana 12, 13, 11. Anasema tutamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuitumia damu ya Yesu tukashinda kila mabaya yaliyotamkwa juu yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyokuambia, damu ya Yesu inatupa ushindi. Damu ya Yesu inatupa ujasiri wa kwenda mbele za Baba na kupigana na maadui. Kwa leo tutakuwa na maombi ya back to sender, kurudisha mabaya, laana, magonjwa, mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tukaombe. Nifuatishe maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninasogea kwako asubuhi ya leo, siku nzuri ya Ijumaa. E Baba, tazama, nimejifunza kwenye maandiko ya kwamba damu yako inanena mema, damu yako inaondoa dhambi, damu yako inatukomboa kwenye ufalme wa giza, damu yako inafuta mashtaka. Asubuhi ya leo wako watu walioninenea mabaya, wakatamka mabaya, wakasema mabaya juu ya maisha yangu, sawa sawa na neno lako nililolisoma kwenye ile Yeremia 22 mlango wa 29 na ule wa 30. Ardhi imepokea majina ya kwangu mimi, imeandika mabaya juu ya maisha yangu. Wako watu wabaya wametamka mabaya kwamba nisifanikiwe, kwamba nisiolewe, kwamba nisioe, kwamba nisijenge, kwamba nisisomeshe, kwamba nishindwe, kwamba niferi, kwamba nikataliwe. Wakanena mabaya, wakatoa na sadaka. Yoyote aliyehusika kunena mabaya juu ya maisha yangu, wewe ni Mungu, umesema kwenye neno lako, kwenye kile kitabu chako, e Bwana, cha Zaburi ya 54 mlango wa 5, umesema ya kwamba utawarudishia maadui zangu ubaya wao. Kila ubaya Walioutuma juu ya maisha yangu na warudishia wao, na warudishia wao, na warudishia wao, na warudishia wao. Hayo mabaya yaliyotumwa juu yangu na warudishia wao kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hayo magonjwa sio sehemu yangu, hayo magonjwa sio sehemu yangu, nakataa kabisa. Magonjwa ya presha na yakataa kwangu, magonjwa ya ukimwi na yakataa kwangu. Omba hayo maombi, nifuatishe hayo maneno, sema hayo magonjwa ya presha sio ya kwangu, magonjwa ya kansa sio ya kwangu, magonjwa ya figo sio ya kwangu, magonjwa ya sukari sio ya kwangu, magonjwa ya vidonda vya tumbo sio ya kwangu. Ninakataa na yarudisha yalikotoka, na yarudisha hayo magonjwa yalikotoka, nakataa kabisa. Achia maisha yangu shetani, achia maisha yangu, achia kijina langu, achia kibali changu kwa jina la Yesu. Achia afya, achia kibali, achia kibali, kila roho ng'ang'anizi yaliyong'ang'ania kibali changu leo hii ninavua, ninang'oa, ninaharibu. Imeandikwa, nitakushinda shetani kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Napeleka damu ya Yesu kwenye madhabahu zao walikopeleka jina langu, napeleka damu ya Yesu ikadai haki, damu ya Yesu ikanene, damu ya Yesu ikanene, damu ya Yesu kafute majina yangu kwenye makaburi walikozika jina langu. Moto wa damu Yesu uende, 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 moto wa damu ya Yesu uende. Wewe ni Mungu, umesema kwenye neno lako kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mlango wa 11, tutamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Na peleka damu Yesu kwenye madhabahu zao, kwenye viringe vyao, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu kwenye mikoba yao, kwenye mizimu yao, peleka damu ya Yesu, sukuma damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, rudisha mabaya yao walioyatengeneza kwako, waambie na warudishia magonjwa yenu, hebu yarudishe, hebu yapangue, pangua aibu, pangua mateso, pangua magonjwa, pangua magonjwa, pangua aibu, pangua aibu, pangua, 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 futa kabisa, batilisha kabisa, batilisha kabisa. Waambie nafuta, waambie napangua, waambie nang'oa, waambie naharibu, navunja kabisa hiyo magereza, hayo magereza, toka, achia leo, toka, achia leo, toka, achia leo, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia jina, achia kibali, achia sura, achia mwonekano. Ninavua sura ya kipepo, ninavua sura ya kipepo, na ng'oa hiyo roho, hizo tabia mlizonipandikizia nazing'oa leo kwa damu ya mwana kondoo. Omba mtumishi wa Mungu, piga hizo roho, piga hizo roho, vunja hizo roho, roho za magonjwa, sijajua unapitia wapi, kataa, kataa roho za magonjwa, piga hiyo roho ya magonjwa, piga hiyo magonjwa, yasemesha magonjwa, yaambia hayo magonjwa, kwambie wewe magonjwa, mimi sio wako, baki tusenda, rudi ulikotoka. Kama ni aibu, baki tusenda, narudisha kwao. Kama ni aibu, narudisha, narudisha maroho ya madeni, narudisha, narudisha walikotamka mabaya, sawa sawa na hiyo Yeremia 22:29, walionena mabaya kwamba nisifanikiwe, waliotengeneza mabaya ili nikataliwe kazini, ili nifukuzwe kazini, waambie narudisha mabaya, yawarudie wao kwa jina la Yesu. Futa kabisa, batilisha kabisa, pangua kabisa, ng'oa kabisa, haribu kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka upako, natamka nguvu za Mungu ziwe juu yako, nguvu za Mungu ziwe juu ya maisha yako, nguvu za Mungu zikutetee, nguvu za Mungu ziwe juu ya familia yako, nguvu za Mungu ziachilie upako juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu inua mikono yako juu namna hii, sema: Mungu wangu, ninakuita wakati huu. Wewe umesema tukuite na wewe utaitika, na umesema pia kwenye Zekaria 2 mlango wa 8, Baba umesema kwenye neno lako, umezungumza, anigusaye mimi amegusa Mboni ya jicho lako jioni ya leo na asubuhi ya leo na siku ya leo na majira haya na siku nzuri ya Ijumaa asubuhi hii na siku yote ya leo, kama kuna yeyote atakayeinuka kunifuatilia kuanzia asubuhi hii mpaka jioni mpaka usiku na kunifuatilia mimi na kwenye maisha yangu yote, atakaponigusa aguse mboni ya jicho lako, aguse mboni ya jicho lako. Na Mungu umesema kwenye Zekaria 2 mlango wa 5, utakuwa ukuta ukinizunguka pande zote. Nizunguke Bwana, zunguka watoto wangu, zunguka nyumba yangu, zunguka familia yangu. Na Mungu umesema pia kwenye neno lako kwenye Zaburi ya 34:7, malaika zako wakafanye kituo wanizunguke mimi na nyumba yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Naiita damu yako Bwana kuanzia leo ikanene mema kwangu na chochote kinachotamka kwa majina yangu, hiyo damu ya Yesu ikanene mema. Hata kama watatamka mabaya, damu ya Yesu ikanene mema, ikatamke mazuri, ikatamke kibali. Najitamkia baraka, najitamkia favor, najitamkia neema. Hebu jitamkie neema mwenyewe, jitamkie baraka, mwambie nitainuliwa, tabarikiwa. Kama ni binti mwambie nitaolewa, nitasoma, nitagraduate, nitainuliwa, nitajenga, nitanunua gari, nitadrive, nitafanikiwa, nitatulia kwenye ndoa, ndoa yangu itabarikiwa, amani itatawala. Jitabirie nami nikutabirie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wameendelea kufuatilia mafundisho yetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo Ijumaa. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa walioendelea kufuatilia mafundisho yetu wiki nzima hii. Ukawabariki, waijue nguvu iliyoko ndani ya damu yako na uwezo ulioko ndani ya damu yako, wakaitumie damu yako, wakatembee nayo. Nami nawafunika kwa damu ya Yesu, adui asiwaone. Nami ninatamka baraka juu yako kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Basi shika sadaka yako tena, tuwe tukamshukuru Mungu. Na leo ni siku ya Ijumaa, kwenye ibada yetu ya Morning Glory tunaishiaga leo kama leo Ijumaa. Kwa naomba shika sadaka yako tuwe tukamshukuru Mungu kwa wiki nzima. Mungu amesema nawe, Mungu amezungumza nawe. Shika sadaka yako, na kama unasikia ndani yako kutoa labda kanisani kwako sawa, lakini kama unataka kutoa sadaka pia huku, achilia sadaka yako. Namba za simu ziko hapo, tunalipa namba iko hapo, unaweza ukaachilia sadaka. Bahati nzuri lipa namba, unaweza kuanzia sadaka inaanzia kupokea kuanzia 1000, 2000, 5000, 500,000, milioni, sawa sawa na Mungu anavyokusukuma, unaweza ukajiambatanisha na hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi acha na mimi niombe kwa ajili yako mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye anaendelea kufuatilia mafundisho haya kwenye ibada hii na kwenye madhabahu hii ya prayer team. Kambariki, kamuinue, kamtunze, kamuimarishe yeye na nyumba yake, usimwache na kumpungukia. Sadaka aliyoitoa ikafanyia agano jipya mbele ya madhabahu ya familia yake, na ijenga madhabahu mpya kwenye nyumba yao. Kama kuna madhabahu ziliwahi kutolewa sadaka mbaya, sadaka hii Bwana ikamtetee, ikampiganie, ikamtunze na kumuimarisha na kumpigania. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Tusiache kuendelea kufuatilia pia mafundisho yetu kwenye YouTube channel yetu. Endelea kufuatilia mafundisho yetu, na Mungu awabariki sana, na Mungu awatunze, na Mungu awalinde. Kama nilivyokuambia, unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ibada hii kwenye namba zinazopita hapo, na wale ambao mnahitaji maombi binafsi, namba za simu zinapita hapo, zinapita hapo chini kwenye skrini yetu, na namba ya simu ni 07 44 12 26 08. Unaweza ukatuma message, pia tukakuunga kwenye grupu la WhatsApp ambalo kila siku tunajifunza yako mengi, lakini pia tunaendelea kuwakaribisha mwezi wa 5, itakuwa tarehe 1, tarehe 1 mwezi wa 5 tutakuwa na kongamano kubwa la maombi la watu, tutakuwa na maombi mazuri sana, tutakuwa na kongamano la maombi mkesha na kongamano zuri la ambalo tutaanza Ijumaa, tutaamkia Jumamosi pale, tutakuwa ni kongamano zuri. Kwa jipange, jiandae na karibu sana, usiache kukosa na usiache kuendelea kufuatilia mafundisho yetu. Mungu akubariki. Kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Festo Uswege, natumika kanisa letu la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Tunawakaribisha kwenye mtaa wetu, kwenye kanisani kwetu Kunduchi Beach. Karibu sana. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Amen. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze, Mungu awalinde, asiwache na kuwapungukia. Amen.